Lord. Oh, your mercy never fails me, and all my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God.
And God is going to bless us. I did that last Sunday, and even now I want to continue with the same thought and the same topic, and I know that we are going to be okay. Hallelujah. Please look at your neighbor and tell your neighbor, the God of now. Come on, tell your neighbor, the God of now. When we go to the Word of God in the book of Exodus chapter 3 verse 14. Exodus chapter 3 verse 14. Hallelujah. Kutoka 3:14. I want us to read that word and God is going to bless us. 1, 2, 3, can we go? All of us on the board, we are a reading church. Hallelujah. Tell your neighbor tutumie school fees. Ambia jirani yako tutumie school fees. Kila mmoja wetu alisoma. Unajua wengi wetu kwanza tumesoma wakati wa Kibaki, free education. Hallelujah. 1, 2, 3, can we go? And God said to Moses,
I am who I am. And he said, thus you shall say to the children of Israel, I am has sent you.
Amen. This is the time that the children of Israel wamelilia Mungu sana na wanataka kukombolewa. Then Jesus or God meets with Moses at the bush. Na anapotumwa Moses anauliza Bwana ama anauliza Mungu, nikienda kwao niwaambie ni nani amenituma? Na Mungu anamwambia unapoenda waambie I am who I am. Hallelujah. He does not talk in past tense. He does not talk in future. He talks as a God of now. Hallelujah. He tells them, Haleluya. Tunapoambiwa kitu na Bwana ama tunaposoma, unaanza kufikiria, itafanyika aje? Sasa amesema twende, twende wapi? Na nikienda nikute hakuna kitu, na nikienda alafu barabara zifungwe, na nikienda hiyo kitu isifanyike. Hapana, mimi sitaenda, hapana, sitafanya hiyo. Lakini hawa watu, mama yao anaambia hao watumwa, anawaambia ile kitu Yesu atasema, sio kesho, saa hii muifanye. Haleluya. Yesu anawaambia aje? They fill the water pots with water. And they do it. And I love what Pastor Joash was saying. Obedience is better than sacrifice. These people immediately wanasikia neno, wanaitenda. Nasema wanaposikia neno wanafanya nini? Wanatenda. Hawakungoja, hawakupiga mahesabu, hawakusema haisemekani, hawakusema mbona unatuchokesha tuweke maji, mbona sijui mnatufanya nini. Mbona zetu lazima ziwache. Haleluya. Hiyo mbona yenye umekuwa ukihesabia Mungu, unaenda kwa maombi, unaenda kwa mfungo, lakini ukitoka hapo unatoka ni kama hakuna kitu uliomba, unatoka ni kama umeahirisha maombi yako, mpaka ukitoka hapo unasema siku moja Bwana atafanya, siku moja atatenda, siku moja nitapona, siku moja. Lakini hebu nisikizeni, kuna saa ingine hauhitaji siku moja, unahitaji muujiza wa saa hii. Na leo nimekujia wale watu wanataka muujiza wa saa hii. Nasema leo nimekujia watu wenye wanataka muujiza wa saa hii, wenye hawataki kuahirishwa tena, wanasema nimechoka na kesho, ni saa hii, na kama ni saa hii, ni saa hii katika jina la Yesu Kristo. Can you say amen? Kama unapigia Bwana makofi, mpigie. Hao watu wanaambiwa na Yesu, endeni mjaze hizo jugs na maji. Hawana sababu na visababu, hawana excuses, wanajaza maji. Haleluya! Wanapojaza maji, tunaambiwa hapo chini tunapoendelea kusoma, can we go back? Wanasema aje? And he said to them, draw some out now and take it to the master of the feast. And they took it. Verse 9. When the master of the feast had tasted the water that was made wine, did not know where it came from, but the servants who had drawn the water knew. And the master of the feast called the bridegroom. Alisema aje? Twende verse 10 tafadhali. Na akamwambia, every man at the beginning sets out the good wine, and when the guests have well drunk, the inferior, you have kept the good wine until now. Listen to me, brethren. A miracle will happen. Hallelujah. Yesu tu anataka we be obedient. Akikwambia amuka, amuka. Akikwambia kaa, kaa. Akikwambia toa, toa. Akikwambia fanya, fanya. Hallelujah. Kwa sababu haujui at what point maji inakuwa mvinyo. Hallelujah. You don't know at what point hiyo maji inabadilikaka kukuwa mvinyo. Nilikuwa napatia mtu testimony. Hallelujah. Mimi nilikuwa napatiana testimony yangu. Si mnajua testimony yangu? Sasa nilikuwa namwambia, I don't know at what point I was healed. Hallelujah. Nilikuwa namwambia kwa hiyo miaka 3, sijui kama ni wakati wa chemotherapy nilipopona, ama ni wakati wa radiotherapy, ama ni wakati wa maombi, ama ni wakati wa mfungo, ama ni wakati wa pray. Sijui ni wakati gani nilipona. Hallelujah. Lakini ile kitu ninajua, hallelujah, my sickness was turned to health. Hallelujah. Brethren, listen to me. You have to walk with a now God. I'm saying you have to walk with a now God. The Bible Haleluya. Nilikuwa nafanya, nilikuwa natolea Bwana, nilikuwa nafunga, nilikuwa nimeokoka, nilikuwa sijui nimefanya. Haleluya. Ambia jirani yako ulikuwa, hiyo haitusaidii. Haleluya. Yenye inatusaidia ni gani? Haleluya. Nasema yenye inatusaidia ni gani? Sio ile mambo ilipita. Ndio maana you must walk with the present God, because your past, after you have gone through your past, your past is a lesson. Now what you have is present now.
Of Matthew. Acheni niwaoneshe somo maandiko. In the book of Matthew chapter 6 verse 34. Twende. Ni Message. Nilisoma na Message. Ni Message ama ni Amplified? Ni Message. There. Ndio hiyo. Hallelujah. Ndio maana ukisoma Biblia una need kusoma pia tafsiri zingine. Aha. 1, 2, 3, all of us read it. 1, 2, 3, can let us go. Give your entire attention or may not happen tomorrow. God will help you deal with whatever hard things come when the time comes. But what are you being told? Give your entire attention to what God is doing. Do you know what makes us ungrateful? It is because we don't, what is it called? We don't change what is being done by God now. Our ungratefulness comes out of not knowing and not being in the present. Ile kitu Bwana anafanya sahi. And so what happens? You start complaining about the future. A future yenye bado haujaenda. Lakini uko na sahi. Na sahi kuna mambo Bwana anafanya. Sahi kuna maajabu Bwana anafanya. Sahi kuna miujiza Bwana anafanya. Lakini wengi wetu tunaanza kuangalia January. And yet sahi kuna mambo Mungu anafanya. And so what happens? We become ungrateful people. Hallelujah. Our ungratefulness comes from not knowing and not seeing that God is doing something now. Hallelujah. Achaneni na Joska inyeshe. Si mnajua kunyeshagi? Hallelujah. Acha kunyeshe. Hallelujah. Actually tell God thank you for the rain. Hallelujah. Joska does not rain, even you are praying for God kunyesha hata siku moja tu. Hallelujah. So we are grateful. Amen. Naomba tufungia tu hiyo mlango kwa sababu ya wind kidogo. Amen. Thank you. Steve. Hallelujah. Thank you. Amen. Listen to me. We don't become present people. Hallelujah. And when we stop being present, we become ungrateful people.
Amen.
The children of Israel, in the desert, in the wilderness, these people were blessed by God. Kila mchana na kila usiku, they would walk with a fire by night and a cloud by day. These people were given food by God every day. Yet, there were people who did not appreciate God now, what he was doing to them now. So what happened to them? They became murmurers and complainers. They did not appreciate what God was doing now. Hallelujah. The devil wants you to get out your eyes. Utoe macho yako kwa saa hii, kwa kesho. And do you know what happens? When ukianza kuangalia kesho, hallelujah, one of the things that will come into your life is worry, frustration, and disappointment. Hallelujah. That is why the Bible is telling you, give your entire, not small, entire attention to what God is doing now. Now. Not in January, not in 2026. Now. Hallelujah. Because listen to me, the minute you don't give attention to what is happening in your life now, you start kusumbuka, what we call in English worry. Worry comes because you are thinking about tomorrow. And tomorrow you do not have what is it called? You do not have power over tomorrow, but you have power over today.
Amen.
What you will eat today, what you will drink today, how you will talk to your children today, what you will do to your children today, how you will talk to your husband today. You have power of what will happen today. Tomorrow you don't have power over it. Please, brethren, listen to me.
Vision in Jesus' mighty name. Hallelujah. Because one of the things that worry does, hallelujah, worry is a tool of the devil.
Amen.
Anakuondolea macho leo, anaanza kukuambia, na je 2026 utasomesha watoto waje sekondari? Utasomesha kwani? Hallelujah. Si ifike tujue. Hallelujah. Because God is faithful. Hata Mungu anajua watoto wako wanaenda secondary. Hallelujah. Hata Mungu anajua unahitaji pesa January. Hallelujah. And listen to me. Kama Mungu ameifanya jana, mbona asifanye leo? Tukifika hiyo January, mbona asifanye? Amen. Worry is a tool of the devil. Hallelujah. Please tell your neighbor, take care of worry. The minute you see yourself worried about tomorrow, what will happen tomorrow? What will happen? And by the way, are you even unajua kama utafika 2026, sisemi unakufa. Hallelujah. Hakuna kukufa kwa hii madhabahu. Hallelujah. Si hivyo ndio tulisema? Tulisema hakuna kukufa kwa hii. Ukitaka kujikufisha uende kwa ministry ingine, sio hii. Hallelujah. Ambia jirani yako huko hakuna kujikufisha. Hallelujah. Hallelujah. Kitu ya kwanza nitakuja kufanya kwa hiyo kasket yako ni kukugonga. Nani alikuambia ukufe? Nani alikuambia ujikufishe? Hallelujah. I am very serious. Hallelujah. Hapa hakuna kufanya nini? Kukufa. Hallelujah. We are living until we live, until we live. God will satisfy us with long life and show us his salvation. Hallelujah. Ambia jirani yako hata usijikufishe hapa. Kama mimi ni pastor wako, jaribu kujikufisha. Hallelujah. Nasema hallelujah. But listen to me, brethren. The reason why God gave me this message, as I was thinking about it by the Spirit of God, is God many, many of us have postponed our lives. Ulikuwa uanze biashara 2025, ni mwaka inaisha, haukuianza. Ulikuwa unangoja nini? Ulikuwa uende shule. Haleluya, haukuenda. Ulikuwa unangoja nini? Ulikuwa ulime kashamba mahali, haukukalima. Ulikuwa unangoja nini? Ulikuwa ukuwe mwombezi hii mwaka, mpaka umeandika kwa kitabu Vision 2025 ni kukuwa mwombezi na kufast na kusoma Biblia. Haleluya. Wengine wengi hapa hivi mlikuwa mmesema nitasoma Biblia yote mwaka mzima. Mwaka moja nimalize Biblia yote. Sasa hebu jiangalie. Hallelujah. Every time postponing your life. Every time you are postponing your life. You are postponing your life. Every time nitafanya, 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 nitafanya. Je, saa hii mbona haufanyi? Mbona haufanyi? Hallelujah. Because brethren, listen to me. To me, I usually say life is very simple. Walk by faith. Hallelujah. Listen to me. You are here because there was a woman of God who walked by faith.
Amen.
I didn't have everything figured out. But I came. God said, enda Joska. Nikaenda. Nikakuja. Nikakuta my source, Maluki hapa. Twende tutafute kiwanja. Tukapata kiwanja. Hallelujah. Walking by faith. I didn't know anybody in Joska, but I came.
Amen.
Hallelujah. I came. Walk by faith daily. Hallelujah.
Nikasema hapa ndio nyumba ya Bwana inatakikana. Walking by faith. Tumejenga na imani. Mumekuja na imani. Hallelujah. Nasema umekuja na imani. Why? Because hallelujah. Please tell your neighbor, be present in your life. Hallelujah. Nasema hallelujah. Be present in your life. Stop telling us about tomorrow and the next day. Tell us about now. Hallelujah. I love people who are telling me about now. Amen. Because now will make me better tomorrow. If I want to be great tomorrow, I have to start
now.
Hallelujah. And brethren, listen to me. When you think about the past and the future, you are a time waster. That is wasting time. Hallelujah. Sasa nimekuja mahali napendaka watu wanyamaze. Hallelujah. You are a waster of time when you live in the future. When you live in the past, you are a waster of time. When you live in the future, you are a waster of time. Hallelujah. Because you need to live now. Hallelujah. Uliza jirani yako, nini ilikuzuia? Hebu muulize nini ilikuzuia? Hallelujah. Amen. Brethren, be present in your life. Appreciate what God is doing now. Thank God what He is doing now. Hallelujah. And leave worry. Today I've come to tell you and to ask you by the Spirit of God, stop worrying about tomorrow. What you will eat, what you will drink, the strength for tomorrow will be given tomorrow. Let me repeat that again. Nguvu ya kesho itapatianwa kesho. Pesa ya kesho itapatianwa kesho. Hallelujah. Ambia jirani yako hizo vitu unataka kesho zitapatianwa kesho. Hazitapatianwa saa hii. Hallelujah. Because one of the things I know about God is walking by faith. Because unless you walk by now faith, you cannot see God. Hallelujah. Nasema hallelujah. Please tell your neighbor, stop worrying. Come on, talk to your neighbor well. Tell them, stop worrying. Hallelujah. Because the other thing that worry does, it steals your joy and your peace. Hallelujah. Hallelujah. Nasema hallelujah. Worry inaibanga, inaitwa nini? Furaha yako na imani yako. Worry steals your joy and your peace. Saa hii kaa chini hapa uanze kufikiria juu ya next year. Nakwambia utatoka hapa kama umekasirika. Haleluya. Kwa sababu kitu moja yenye itakuwa inafanyika utakuwa unaongeleshwa. Kesho hakuna kitu kama hiyo. Na hii economy hakuna. Hallelujah. Yet we do not even live by the economy of this world. If you are still living with the economy of this Kenya, ni shauri yako. Mimi nilitoka. Hallelujah. I stopped living with the economy of the land because I am not of the land. Me, am of heaven. Hallelujah. I need supply. I know my Father has supply.
Amen.
And what I need for the day, He will supply. Hallelujah. Ndio maana Biblia, when you look at the prayer, the Lord's Prayer, what does it say? Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us Si museme.
this day.
Give us.
This day.
When Haleluya. Na kujinunulia nguo. Haununulii watoto wewe. Unajiambia asante. Haleluya. Kila mmoja wetu anatakana Januari uko na kanguo kampya kakujiambia hey, we made it. Haleluya. Hiyo kitu haikuwa ya watoto peke yake. Hiyo kitu ni yako pia. Haleluya. Wacheni kuniambia ni ya watoto. Haleluya. Kama unajisikia kunibariki na nguo. Haleluya. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Me, I want to enjoy now. Mimi sitaki mambo ingine, mimi saa hii. Haleluya. Nasema haleluya. I will not be careless with today, but I will enjoy today. I'm not telling us to be careless, but I'm saying I will not be careless with today, but that does not stop me from enjoying today. Haleluya. Kwa hivyo pesa ya kanguo ikikuja, nitakula. Opportunity ikikuja ya mbuzi, nitakula. Haleluya. Unaona mpaka vile mnaniangalia mnashindwa huyu ni wa wapi? Unaona? Unaona vile worry imekufanya. Unaona vile haleluya. Hebu angalia tu jirani, hebu angalia tu uso ya jirani yako, mwambie unaona vile worry imekufanya. Mpaka kucheka uchekaji. Haleluya. Haleluya. Mpaka furaha hauna. Jacqueline, mpaka furaha hauna. Haleluya. Unakaanga stone face kwa sababu ya kufikiria juu ya kesho. Haleluya. Hebu angalia jirani yako kama anatabasamu kidogo. Haleluya. Hebu muangalie. Kuna watu hawapati kesho mpaka wanafikiria juu ya 2026 saa hii. Haleluya. Nasema haleluya. Mpaka kucheka hawawezi cheka. Amen. That is what the devil wants. He worry comes to steal your joy and your peace. Haleluya. Kuna message zingine hata sio za kuandika, za point. Haleluya. Ni za kushika. Haleluya. Kwa hivyo simushike katika jina la Yesu. Haleluya. Nasema mushike katika jina la Yesu. Catch your joy in the name of Jesus. Catch your peace in the name of Jesus. Hallelujah. Stop worrying about tomorrow. It will worry about itself. And I assure you, when you will need help tomorrow, God will help you tomorrow. Hallelujah. Nasema hallelujah. Can you give a clap to the Lord? Hallelujah. The other thing that worry does, it stops you from engaging God. I'll read for you a scripture. Hallelujah. It stops you from engaging God. Hallelujah. God becomes a past God and a future God and not a now God. Can we read Psalms 46 verse 1? I'm finishing. Psalms 46 verse 1. All of us, let us read together. 1, 2, 3, let us go, please.
God is our refuge and strength, a very present help in trouble.
Can you read it properly, please? God is our refuge and strength. A very present. So mbona umekuwa ukiaibisha Mungu? Hallelujah. You've been engaging with God as a past God and a future God and not a present God. Hallelujah. You don't believe that God can do now. You don't believe that God can turn around your life now. Listen to me, brethren. God does not need years to turn around your life.
Amen.
In a day, hallelujah, I'm saying in a day, He can turn around your life.
Amen.
He can make barrenness become fruitfulness in a day.
You, I wouldn't postpone God because I needed strength now, not tomorrow, now. Hallelujah. Nilikuwa nahitaji nguvu, sio kesho, saa hii. Hallelujah. Nikiingia hiyo room ya chemotherapy, sikuwa nahitaji Mungu wa kesho, nilikuwa nahitaji Mungu saa hiyo. Ashua saa hiyo.
Amen.
Hallelujah. Unajua kuna hii kitu ya wa kwetu Wakikuyu wakiomba wanaombaga wanasema aje? Hallelujah. Ukana ndugeke atia? Ndugatumane. The present God. Kuja saa hii na usitumane. Listen to me, brethren. There are times you cannot wait. You need God now. Hallelujah. I'm saying there are days you cannot procrastinate. You need God now. Hallelujah. How many need God now? Hallelujah. Unaona hata vile wengine wenyu wanainua mkono wajuu wanataka Mungu wa 2026. Nangoja Mungu huko 2026. Hallelujah. There are days you don't need God tomorrow. The man we have read and the ceremony we have read in John chapter 2, they did not need God tomorrow. They needed wine now. You need peace now. You need joy now. You need breakthrough now. Hallelujah. There are days when I have been where you are. Hallelujah. Mahali unaambia Mungu saa hii asubuhi, usipokuja sisi ni kwenda tunaenda. Na Mungu anakuja. Hallelujah. Why? Because we are engaging God how? Now. Amen. Let me show you how we behave. Let me show you the last scripture. How we behave. Can we go to John chapter 11 verse 20 to 22? We meet a woman there. Uone the conversation with Jesus. Mtu mwenye anaongea na Yesu. Aha. This is the story of Lazarus. So Jesus sasa amekuja after the 4 days. Anakuja kwa Martha na Mary. Now but look at Mary, look at Martha's engagement na Yesu. Aha, 1, 2, 3, can we go? Now Martha, as soon as she had, all of us please, we are finishing. As soon as she heard that Jesus was coming, went and met him. But Mary was seated in the house. 22. Now Martha said to the Lord,
Lord, if you had been here, my brother would not have died.
Tuachane now. Now, what is she speaking about? She's not speaking about now faith. She's speaking about the past. Anaambia Yesu, kama ungekuja, ndugu yangu angefanya nini? Angekufa. Kwa hivyo amekufa kwa sababu gani? Haukukuja. Amen. But look at her. She realizes her mistake. Alafu twende 22. Hebu angalia vile anamwambia. But even now. Come on, come on, brethren.
But even now, I know that whatever you ask of God, God will give you.
Even now. Not tomorrow. Lazarus hakuamka kesho. Aliamka now.
Amen.
Hallelujah. Because Mary had engaged, Martha had engaged Jesus over past. Anamwambia kama ungekuwa hii kitu ingefanyika. Lakini hata saa hii ile kitu utaitisha itafanyika katika jina la Yesu. Si tuamke tuambie Bwana saa hii. Hallelujah. Even now. Even now you can heal. Even now you can lift. Even now you can give me a child. Even now you can make my business. Even now you can turn around my life. Even now, it does not matter about yesterday, but now you can do something, my Savior. Hallelujah. Even now, not tomorrow, now. Even now. Can we read it in another transcription? Even now. Today I'm bringing to you the God of even now. Hallelujah. 1, 2, 3, can we go?
Even now, I know that whatever you ask God, He will give you.
Hallelujah. Even now, as I stand in this altar, you can ask God for whatever you want and He gives it to